Sometimes you watch your dream can be receiving. Na uwezi kuvuna usichokipanda, that's God forgiven. Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinzi moja t-shirt na ebo, eti leo na miliki rebo, rebo Konde lebo. Siku zote kisichokuwa kitakufanya uwe ngangali, hata mwanga huwezi kumjua, saishi nao kwa tahadhari. My sister, siku hizi shepu ananunua, we pambana upate sarali, ila usisahau pesa maua, so kikosa hata usijali. Walo kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Ya naitwa Skoda B. Ni msanii wa sasa in short, kwamba katika kazi yangu wasanii natafuta sponsor na kila kitu. Pia nahitaji wengi wao wote atakayenisikia. Nahitaji sponsor wa kunisupport katika swala langu la usanii. Unaona nimeangalia kwamba nimejua nina kipaji lakini sijajua nani atanisaidia katika kipaji changu. Kwa hiyo naomba yoyote atakayeniona ananisikia anisaidie.
Okay, ni msanii lebo gani kati ya WCB, Konde Gang na Kings Music? Hapo yote kakutaka kwa pamoja, lebo gani ambayo unaweza ukaenda ukachukuliwa lebo?
Nitaangalia msanii ambaye atakayekuwa na nguvu kwa kiupande wangu, basi ndio nitakayekuwa naye, kutokana na sasa hivi huwezi kusema sijui nini nini itakuwa ni uongo, kutokana akusaidia wewe mjui. Umjui atakayekusaidia.
Okay. Unajua sawa, nimeelewa, lakini sasa unajua sasa hivi kuna upinzani ambao unaendelea au vipi? Wewe ukiwa kama msanii wa Bongo Flava, lebo ipi ambayo wewe inakuinspire na unahisi kwamba kwa sasa hivi iko juu na inawapa sana maendeleo vijana?
Zipo lebo nyingi na zote zinatoa maendeleo kwa vijana kutokana kwa sasa hivi kiupande wetu wa muziki kwa hapo Bongo kuna lebo kama tatu hivi zina pay au zina ambaa zipo juu kiukweli. Moja hapo KM au Konde Gang, moja ya lebo ambayo iko juu pia.
Okay. Hapo hapo. Tunaona kwamba una uwezo mzuri wa kuimba nyimbo za Harmonize na nini. Ushawahi kukutana naye au ushawahi kukutana naye maeneo yoyote na ukajaribu kuonyesha kipaji chako na kumueleza hisia zako labda?
Sijawahi ile, ingawa ningepata nafasi basi ningeshukuru sana, kutokana natamani kuonana naye leo kesho, nimwambie yanonisibu.
Okay. Okay. Skoda B, unaonekana kweli una uwezo wa kuimba na nini au sio? Ni ngoma ngapi ambazo ushawahi kurekodi au ngoma ngapi ambazo ushaandika ambazo kama ukitarajia kupata mtu labda kwa yaani mtu tu kwa mfano kaja from nowhere anakuuliza una ngoma ngapi ambazo usharekodi, labda una video au una audio au labda una ngoma ngapi ushaandika mpaka sasa hivi?
Zipo ngoma nyingi nyingi tu nilizoandika na zipo ngoma, baadhi ya ngoma nilizorekodi na naendelea kufanya kazi. Unaona bado mashabiki wangu wanahitaji nifanye kazi. Kwa hiyo naendelea kufanya kazi, bado nafanya vitu vipya, naendelea kutoa vitu vipya katika mfumo wangu.
Okay, hatumuona umevaa juu kofia ya CCM. Unaashiria nini au labda kuna kipi ambacho kimekugusa kupitia chama hicho?
So unajua tena ni sasa hivi halisi sasa hivi kwamba Chama cha Mapinduzi ndo baba ndo mama. Kwa mapinduzi, yani ukisema neno mapinduzi ni kitu ambacho kwamba walishapigania wazee tangu enzi hizo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio chama tegemezi ya sasa hivi, na pia tunashukuru rais wetu wa awamu hii ya tano kutufanya vijana tuwe na fursa za kufanya kazi. Tunaona tufanye kazi kabisa tofauti na mwanzo.
Okay, ukiwekewa hapa Tundu Lissu hapa Magufuli, wewe yupi kwa wakati huo ukaambiwa uchague mmoja mmoja umwache, utamchagua nani?
Tundu Lissu na
Na Magufuli.
naweza kusema kwamba namchagua anayechagulika.
Umepata nafasi ya kufanya collab, chagua msanii mmoja kati ya Harmonize na Alikiba. Na kwa nini wewe mmoja utamchagua, kwa nini umemchagua wakati huo?
Nitamchagua Harmonize.
Kwa nini?
Ni msanii ambaye nilikuwa namfuatilia, ni msanii ambaye namkubali na pia vile vile anaimba vizuri. Naipenda pia sauti yake anavyoimba na kila kitu.
Okay. Ibra Zuchu.
Nitamchagua Ibra kutokana na sauti fulani hivi amazing. Ibra huwezi kumfanisha na Zuchu katika swala la uimbaji. Ibra ana vocal ya kutosha, punch ya kutosha, ila kwa Zuchu bado Ibra mimi ndo nitamchagua.
Okay.
Na mashabiki wako, vitu gani wategemea kutoka kwako na wanaweza wakakupata vipi labda? Ongea na mashabiki wako, yani utufunge kipindi, ongea na mashabiki wako na kipi ambacho wategemea kutoka kwako, na kama labda unahitaji sponsor na namba za simu unaweza ukataja yote kwa ujumla.
Nachoambia mashabiki kwamba nipo Skoda B, nipo kwenye harakati za kufight na game na nimeingia rasmi kwenye game. Nishote kwamba naomba mnipe support mashabiki, pia naomba sponsor pia kokote ilipo mnitafute pia kupitia namba zangu 0656 68 58 85, 0656 68 58 85. Niite Skoda B kwenye page yangu ya Instagram na Facebook, YouTube kote, subscribe Skoda B au Skoda Boy.